Habari za wakati huu mtazamaji wa MUM Online TV. Tumerejea tena katika kipindi chetu cha Darsa la Ramadhan. Utakuwa nami mtangazaji wako Hawa Madua. Twende tukajionee moja kwa moja kwa nini Waislamu ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhan huwa wanasitisha ama wanapunguza jitihada zao za kufanya ibada ndani ya huu mwezi mtukufu. Nitakuwa naye hapa Mwalimu Abdurrahman, ataweza kutufafanulia kwa upana zaidi ili we mtazamaji, ewe Muislamu uweze kufahamu masuala haya kwa undani na kwa upana. Tupate mapumziko mafupi, tukirejea tutakuwa na Sheikh wetu. Na mtazamaji wa MUM Online TV, tumerejea baada ya mapumziko mafupi na sasa tutakuwa na mwalimu wetu ataweza kutufafanulia kwa nini watu wanapunguza jitihada katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, hususan Ramadhani inapoanza na mpaka sasa inapoishia. Karibu.
Asante sana. Kwanza nikushukuru kwa utangulizi mzuri, lakini ukizungumzia jitihada kupungua za Waislamu, tunaweza tukasema ni moja kati ya vitu vya kusikitia. Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa mfano, katika hadithi ya Aisha radhiallahu ta'ala anha anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam kana yajtahid fi ashri al-awakhir ma la yajtahid fi ghairi, alikuwa anajitahidi zaidi katika mwisho 10 ama siku 10 za mwisho kile ambacho hakujitahidi katika siku zingine. Na tukiangalia leo ni 17 tarehe ya Ramadhani, si ndivyo? Ina maana tunaingia katika masiku 10 ya mwisho, na kama ulivyosema jitihada za Waislamu baadhi zinazidi kupungua kadri siku zinavyoendelea, si ndio? Maana yake kuna changamoto na tunatakiwa tupate suluhisho. Kwa mukhtasari, naweza nikasema sababu za watu kuto kutia jitihada zipo nyingi na ni sababu mbalimbali, ambayo naweza nikainukuu kwa sasa. Nafikiri ni kutokuwa na azma ama kutokuwa na determination. Wakati mwingine unaweza ukafanya kitu, kwa mfano wewe ni mfanyabiashara, umeanzisha biashara yako, entrepreneur. Mara nyingi ukianzisha biashara utakutana na changamoto, yani ugumu unakuwepo in the beginning. Lakini pale unapokuwa na passion, yani unakuwa na mapenzi ya dhati unapokuwa umeingia katika kitu chochote kipya. Sasa ukiingia katika kitu kipya, then you come, encounter problems, unakutana na matatizo, challenges katika lile jambo unaloliendea. Most of the time watu wanakata tamaa, yani anakata ile passion aliyokuwa nayo inaanza kupungua kidogo kidogo, na passion ikipungua manake na jitihada zinakatika. Jitihada zikikatika, maana yake azma inapotea, commitment. Kwa maana mtu utamkuta alikuwa ameanza na nguvu kwenye biashara, mara siku nyingine hafungui, mara siku nyingine alikuwa analeta mtaji mkubwa amepunguza, mara siku nyingine amefunga kabisa.
Naam, hapo hapo mwalimu, na ukizingatia sio tu jitihada zao za kwenda kusali hizi sala za tarawih, pia kuna visimamo usiku, hizi tahajjud. Ukizingatia mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, siku za mwanzo watu wamejitahidi sana kusimama na swala hizi za usiku, lakini kadri ya siku zinavyoenda, kumi la kwanza at least, lakini kuanzia tukianza ile kugawa mwezi kuanzia kumi la 15, yaani siku ya 15 na kuendelea, jitihada za Waislamu waga zinashuka kwa asilimia kubwa.
Ndio. Ndio.
Wewe unafikiri ni kwa nini
Ndio. Naweza nikasema nukta hiyo ya commitment kuto kupatikana, lakini namba mbili ni kuto kujua. Kwa mfano nimekusomea hadithi ya Aisha radhiallahu ta'ala anha ambayo ni sahihi. Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye mwishoni ndo alikuwa anaongeza nguvu, sisi mwishoni ndo tunapunguza mwendo, umeona?
tunapunguza nguvu?
Lakini inavyotakiwa hata mtu anayejua kukimbia katika race, mwanzo anatembea, anakimbia tu kawaida. Ukitaka kuwaona wale wanaoshinda katika Olympics na nini, anakimbia kidogo mwanzo, baadaye ikiwa wenzake wameanza kuchoka, sasa yeye anaongeza mwendo ili aweze kuwashinda. Sasa yule anayetaka kuwa anashinda mwezi huu wa Ramadhani apate matunda yake, mimi nahisi mwanzo unaanza kawaida, kwa sababu Katika saikolojia tuna vitu viwili. Ikizalishwa routine ambayo ni utaratibu wa jambo lolote, lazima pawepo na mwendelezo. Ukikatisha kati ya routine, maana yake utakosa hata ule mwendelezo unaotakiwa kupeleka katika kawaida. Yaani mfano tujalie wewe unataka ufanye kuongea lugha ya Kiingereza ni kama kawaida yako, kwamba mtu akikugusa tu umeamka asubuhi, kwamba hebu tuongee kwa Kizungu, uanze kusema uanze kumuuliza mengi. Kwa nini? Kwa sababu ukianza mathalan leo ukawa unaongea Kiingereza kwa wakati tu muhaddad, wakati maalum, kisha unaongea tena, kisha unaongea tena, ukiwa una mwendelezo wa jambo hili litakuwa ni kawaida yako. Kwa hiyo litatoka kwenye utaratibu ambao ni wenye kuwa na makusudio, litaingia katika kawaida. Utajikuta you just speak English without even being mindful about that. Yani unaongea tu Kiingereza without even caring, you don't have that too much concentration. Maana yake inakuwa ni you are speaking English, ni sawa sawa na Kiswahili. Mtu akianza Kiswahili kidogo kidogo ndo anajifunza, mwishoni inakuwa ni kawaida yake, anaongea Kiswahili without any problem. Kwa hivyo ninahisi kutokuwa na ile elimu, mtu hajui kwamba natakiwa nianzeje Ramadhani na katikati nifanyeje na mwishoni nifanyeje. Kwa hivyo ni sawa sawa na race, tunakimbia Ramadhani inaanza mwanzo, watu wote wanaanza on the set, kwamba on your marks go, kila mmoja anaanza funga. Sasa kuna wengine ikifika huko kwenye marathon ya Ramadhani mtu kajichokea siku 10 za mwanzo, mwingine 5, mwingine 15, mwingine 20, mwingine ndio kabisa kashachoka siku 2 za kwanza, mwingine anaongeza mwendo ili aweze kuwashinda wenzake. Sasa mimi nahisi Allah amesema wa fi dhalika falyatanafasil mutanafisun, na kuendea hayo mazuri ambayo ni matunda ya Ramadhani na amali njema zinginezo, basi tuwe tunafanya tanafus, tufanye competition kama marathon. Wale wanaotaka kufika mwanzo wakiwa ni winners, they should know how to deal with it in the last days of Ramadan. Mwishoni wa Ramadhani wanajua namna ya kudeal na funga zao na visimamo na nini, kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi nyingine alikuwa yashuddu mizarahu, yani anajifunga sasa ile nguo yake na anasimama usiku na anawaamsha watu wa nyumbani kwake. Maksudio yake ni Mtume alijitahidi zaidi mwishoni kuliko mwanzo. Kwa nini? Kwa sababu alikuwa na elimu namna anavyotakiwa kuanza race na mwisho anavyotakiwa kumalizia.
Naam, shukran sana. Lakini mtazamaji wangu atapenda kufahamu ushauri wa kuwashauri Waislamu ulimwenguni kwa ujumla ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, ni yepi wazingatie ili waweze kuendeleza ile spidi ambayo walikuwa nayo mwanzo ya kufanya jitihada za ibada za mwezi huu mtukufu wa Ramadhani.
Ndio.
Kwa hiyo ungependa kuwashauri nini Waislamu kwa ujumla ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani?
Nitawashauri kwenye saikolojia, tukiwa tunataka kujenga nguvu ama msukumo wa ndani, tunaita intrinsic motivation, tunaanza na kidogo cha kitu. Yaani mathalan wewe unataka kuwa mfanyabiashara, usiweke mtazamo wako kuanza biashara kubwa zaidi, anza na kidogo. Kile kidogo kitakusaidia kupata vitu viwili, ni zawadi, tunaita psychological rewards. Zile zawadi zitakuongezea msukumo wa ndani wa kisaikolojia. Mfano, wewe unataka kuanza biashara let's say ya kuku, vifaranga, si ndio? Unauza kuku na pengine unauza mayai ya kuku. Vifaranga ulivyo navyo ni vichache na vinafariki na kuna changamoto nyingi, si ndivyo? Unaweza ukaanza na vifaranga labda 10, lakini lengo lako ni kupata zaidi ya hapo, milioni na pengine kuendelea juu. You start with this ambazo unaweza ukazimiliki kwanza, ukazimanage hizi kuku hizi ama kuku hao. Ukishamaliza unaona wenyewe watazaa, wakishazaliana mayai yatapatikana. Utaona sasa kumbe jitihada zangu hizi zina matunda. Utapata sasa nguvu ya kufanya kuendelea na kuongeza sasa, kwa sababu ushakuwa na ule uzoefu wa kuwamiliki, kuwajali, kuwafanyaje. Unaanza kidogo. Ukianza na kikubwa huenda ukashindwa, kwa sababu you are just learning, kwa sababu tunajifunza wakati tunaendelea kufanya kitu tunaongeza maalumati yetu na maarifa, si ndivyo? Kama mfano tunapoingia katika Ramadhani tunaongeza nguvu zetu na maarifa. Unaanza na Ramadhani, pengine siku ya kwanza hujajisikia njaa, siku ya pili ukajisikia njaa, siku ya tatu kawaida kawaida, baina dhalika, yani kati na kati, siku ya nne ukawa upo katika hali kama hiyo. Kwa hivyo unaanza kidogo, slow, na kile kinachowezekana.
Wale wanaofanya kwa mfano kuswali swala ya usiku, watu wengi wanahisi kwamba mimi bwana nikiswali pengine peke yangu usiku ndio inapendeza zaidi. Ni kweli swalatu tahajjud ni bora, lakini imekuja katika hadithi. Kwa hivyo naweza nikarudisha kule kwamba pengine ni kukosekana kwa elimu. Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema yeyote atakayesimama na imamu tangu mwanzo mpaka anapomaliza swala ya tarawih anaandikiwa kama amesimama usiku kucha. Ina maana wewe umesimama usiku kucha, hata hiyo tahajjudi yenyewe imo. Kwa nini? Kwa sababu umeswali naye kuanzia ile takbira ya mwanzo kwenye raka ya kwanza mpaka witr, umemaliza naye. Maana yake huhitaji tena kujikalifisha. Sasa watu wengine wana ile nafsi ya kujikalifisha, mimi lazima nifanye hivi ili ndo nionekane nimefanya sana ibada. Kwa hivyo jitihada tuzichukue kwamba na sisi ni wanadamu. Kadri unavyokalifisha nafsi yako kwa kitu ambacho ni kikubwa, inadhoofika yenyewe, inaanza kughafilika kukifanya. Kwa hivyo anza na kidogo, unaweza ukaanza na imamu, baadaye siku zikaongezeka, unaweza ukaanza sasa kuamka siku moja moja, lakini siwe ndio unajisukuma kwamba nukta ile ya kukosekana kwa elimu kwa watu mwishoni, unakuta wanajikalifisha nafsi zao kwa mambo ambayo pengine yanawaletea ule, niseme kwa Kiarabu tunaita kasl, yani mtu kughafilika, anakuwa ile nguvu ya ndani imepotea na nje mazingira yenyewe yameanza kuwa yamekuwa ni dorodoro fulani hivi, basi anakosa motivation. Kwa hiyo jitihada ili zipatikane, kwa mtazamo wangu mimi binafsi nahisi lazima watu kwanza wapate elimu. Mtu akishakuwa mwenye elimu anajua namna ya kufanya jambo na namna ya kujimiliki, kwa sababu nafsi zetu sisi, Allah amesema la yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Allah mwenyewe anatuelewa kisaikolojia, hawezi kukalifisha nafsi isipokuwa kutokana na uwezo wake. Kila mmoja na uwezo wake. Kuna mwenye uwezo wa kusimama usiku kucha na kuna mwenye uwezo wa kusimama tu masaa mawili dakika 30. Kuna mwenye uwezo wa kuamka usiku na mwingine hana. Lakini ili upate uwezo mwingine, Allah ametuwekea tadrij, yani tunafanya vitu kidogo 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 kidogo. Na inachukiza kisheria mtu kuanza sunna yote ama jambo lolote alafu akaliacha. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ya Aisha anasema khairul a'mali adwamuha wa in qall, bora kati ya amali zote ama matendo yote ya mwanadamu ya kiibada na yasiyo ya kiibada, basi ni yale ambayo unayadumisha ikiwa ni mazuri na hata kama ni kidogo unafanya. Kwa mfano unaweza ukaswali rakaa mbili, lakini unaziendeleza hata baada ya Ramadhani, kwa sababu lengo si kuswali swala ya usiku tu katika mwezi wa Ramadhani, bali lengo Mtume sallallahu alaihi wasallam alimuhusia Abu Huraira radhiallahu ta'ala anhu mambo matatu akiyafanya katika kila mwezi. Mmoja wapo akamwambia na kufanya swala ya witri katika kila siku kabla hajalala. Na witri kisheria inaitwa swala ya witri, lakini pia na jina la swala ya tarawih na pia na jina la salatu tahajjud. Kwa mfano wewe unaweza ukamalizia salatul isha siku hizi za kawaida nje ya Ramadhan ukaswali witri. Hiyo witri unachukuliwa kwamba umeswali usiku, kisimamo cha usiku, hata kama ni rakaa moja ama tatu ama zaidi hapo. Kwa hivyo kwa kufunika kila kitu, kumalizia kabisa, nahisi watu wapate elimu, hilo la kwanza, lakini pia wajielewe nafsi zao, uwezo wao, na waendane na nafsi zao kwa kuzilea. At the end of the day tutakuta jitihada zetu tunajua namna ya kuzitumia na kuziongeza pale panapobidi biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam, shukran sana. Mtazamaji wa MUM Online TV, ni matumaini yangu makubwa umeweza kufahamu mambo mengi ambayo tumeelezewa hapa na mwalimu wetu, hususan ya kuzingatia wakati wa mwezi huu mtukufu wa Ramadhan, kwa sababu tumeona kwamba tafiti kubwa imefanyika, Waislamu wengi jitihada huwa zinapungua pale mwezi wa Ramadhani unapoanza. Kwa hiyo wewe Muislamu, wewe mtazamaji unaniangalia kwa sasa, jitahidi kuzingatia haya ambayo mwalimu wetu ametueleza. Kufikia hapa hatuna la ziada. Umekuwa nami mtangazaji wako Hawa Madua. Tukutane wakati mwingine tena, lakini shukrani sana director Mr. Nordin, popote pale ulipo behind the camera. Tukutane wakati mwingine tena. Bye bye.